Sasa hapo umefika chumbani unalia, unamwambia sitaki kufanya.
Yeah, yani nikifika kila ananiambia usifanye. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia the reason why nimekuja kwa sababu hizi na hizi na hizi tu, mimi sitaki kufanya maisha. Akaniuliza nikisema nikuchukue utaweza kuacha? Nikamwambia yes, I can stop it. So akaanza kuwa ananisaidia, nilikuwa naishi sasa kwangu, ananisupport, analipia kodi. Kafikia kipindi
Ah, okay. Lakini pia na yeye alikuwa ni mwanafunzi.
anafanya shughuli zake zingine.
Ah, okay.
So ikafikia kipindi nikaona afadhali nikae kwake, nikakaa kwake. So nikawa naishi kwake. So nikawa sina nini situation, sio ya kulipa kodi, sio ya kupata chakula. Hapana. Na
Sasa hela ukawa unatengeneza vipi? Kwa sababu tukumbuke.
yeye sasa kwa sababu alikuwa ni mtu anafanya biashara zake.
Okay.
So ni maana akawa ni mtu ananipatia pesa sasa. Akipata pesa ananipatia vitu, ananunulia. Pia nashukuru sana.
Ndo kama hizo milioni 3, milioni 5 ambazo ndo mwanzoni ilikuwa ndoto yako.
Yeah. Pia nashukuru sana Mungu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye mimi nilikuwa sijui kusali. Nilikuwa ni mtu ambaye hata nikiwa bado niko Dar es Salaam, nikienda kanisani, nilikuwa nakimbia hata ibada, yaani sitaki hata kusali. Namshukuru Mungu, ni mtu ambaye alinifanya nikawa karibu na uwepo wa Mungu. Ni mtu alikuwa anasali sana. Wakati mwingine analazimisha tusali hivi, ya soma Biblia, fanya hivi.
Ah, huyo Mnigeria huyo sasa. Okay, nice.
Yaani wakati mwingine naona simuelewi. Hivi ni no, ni kijana tu.
Je, hakuwa na mke na watoto? Okay.
Ananiambia fanya hivi, soma. Yaani nikawa hata wakati mwingine ananiambia leo unatakiwa tuombee wewe. Yaani naona kama vile siwaelewi. Anasema nini? Basi lakini namshukuru Mungu sana. Ni mtu ambaye nimekaa naye kama miaka 2 na miezi 7. Ni mtu ambaye kanifanya hata nimjue Mungu. Ni mtu ambaye kanifundisha vitu vingi kwenye maisha yangu.
Na ulivyokuwa nayo haukuwahi kujiuza kwa mtu mwingine kabisa?
No, niliacha kabisa, sikuwahi. Kwa sababu ni kile kitu ambacho nilikuwa sikipendi. Nilikuwa sikipendi, na hata kama unajua unavokaa mtu na mwanaume kuna mapungufu anaweza akatokea, kuna kugombana. Nilikuwa najicontrol sana ili nisiingie wapi mtaani. Nikasema nitaondokea, yani nitahakikisha naondoka tena nyumbani nikiwa mikononi mwa huyu mtu. So nikakaa hivyo, namshukuru Mungu, nikamjua Mungu, nikawa ni mtu ambaye na ile hofu ya Mungu alinisaidia kwa kiasi kikubwa sana sana, kwa sababu ni kijana ambaye kakulia kwenye familia ambayo ni ya kidini. Ni familia ambayo ana hofu ya Mungu. So kukutana na yeye naona kama vile ni mipango Mungu ambayo alipanga tukutane, aweze kunifundisha niweze kumjua Mungu kupitia yeye. So nilivyorudi hapa, nirudi mwaka jana mwezi wa 6.
Sasa kurudi ilikuwaje?
Kurudi niliamua tu kurudi mwenyewe.
Ulikama tengeneza kama shilingi ngapi mpaka ukawa tayari kurudi? Kwa kipindi kile.
Pesa tu kidogo. Niliamua tu kurudi, niliona tu.
Kidogo ni milioni 5, 10, 20, 30.
Pesa tu kidogo, kidogo tu. Nikaona
Inacheza wapi?
pesa kidogo bwana, sitaki niongee mtu mwingine aweze kutamani. Unajua mtu anaweza akasikia Hapana bwana.
Milioni 80, 100. Okay.
Niliamua nirudi, nikasema nikirudi nyumbani.
Sasa ulimwachaje yule? Ilikuwaje mpaka mkaachana? Alikukubalia?
Yeah, niliamua taje kurudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nikafanya vitu vyangu vya maisha yangu. So akaruhusu, nikaanza kufanya process, nikaamua kurudi. Na nilivyorudi nikasema kwamba nikifika nyumbani nitahakikisha kwamba hiki kitu kisiendelee tena. Because ninaona hata wasichana, yani kisiendelee kwa wasichana wengine.
Kisiendelee kwako lakini.
Kwa sababu gani? Nimepitia yale yote yale. Kuna kusudi ambalo lilikuwa limepangwa na Mwenyezi. Mimi usijui au wewe hujui. Lakini nikasema kwa nini nimekipitia kitu chote ambacho nimekipitia mimi? Nashukuru Mungu sijapata malazi, lakini nimeweza kushuhudia watu wengi wamepata malazi, watu wengi wameweza kuumwa, watu wengi hali zao sio nzuri kiukweli. Nikasema kwa nini?
Na washikaji zako ambao uliwaacha kule?
Ya, wengi watu wakasema kwa nini mimi nikirudi nyumbani nisiweze nikaongea, labda nisifanye kama movement ambayo itaweza kufanya kwa sababu mimi na ile experience nimevipitia, nimeviona, ni tofauti na ukihadisia, lakini mimi ni mtu ambaye nimeishi yale maisha. Kwa hiyo naweza nikasaidia mtu mwingine au
Kuna story kama labda ukiwa kule ni rahisi sana kunyang'anywa passport yako. Haikukutokea wewe lakini?
ni kitu ambacho kile nchi inatokea.
Ambao ndo ili ulipe inabidi sasa passport ichukuliwe.
Yes, the first time unapofika lazima passport yako ichukuliwe.
Okay, yeah. Kwa hiyo passport yako pia ilichukuliwa.
Yeah. Inakuwa ni zamana, yeah.
Haukuwahi kuwa forced na mtu yoyote? Yaani mtu akakuforce labda ufanye naye mapenzi, umemuona tu ukawa hujajisikia lakini akakuforce na ikabidi ifanyike.
I don't know. Vinatokea, hivi vinatokea.
So ilishawahi kukutokea.
Yeah, sometimes.
Pole.
Basi nikawa nimerudi hapa, nijaribu nifanye interview hata kabla sijaingia kwenye muziki nishafanya interview. Kazungumza nikasema this is what I want to do.
Lakini kwa watu wanachukua, mtu anaweza kuongea kitu chako, mtu akakisikiliza tu, na hiyo inakuwa ni shetani, kwa sababu shetani anakuwa hataki vitu ambavyo vya kuweza kusaidia watu viweze kunali, hawezi kukiruhusu kiendelee. Lakini vitu ambavyo vinakuwa haviwezi kumina ni vya kupotosha watu na ambavyo vina nini, anavipa nguvu. Na kitu ambacho nitoka mwaka jana nimekiongelea, lakini mpaka sasa hivi niko na struggle mwenyewe kuweza kufanya kwamba nifanyeje, nipite hivi, nipite hivi, kwa sababu nia na dhumuni ni kuweza kumfanya yule kijana au yule binti ambaye hajui, ambaye anatamani kuingia kwenye vile vitu asiweze kuingia, au yule binti ambaye yuko shule, ambaye anaona kwamba shule ina umuhimu, yaani anaweza kufanikiwa kwa njia ya kupitia labda wanaume, asiweze kufanya. Yaani ni afadhali mtu uuze nyanya upate 200 yako ya nyanya, ni pesa ambayo utakuwa na amani nayo, kuliko upate 200,000 300,000, ni pesa ambayo inakupa maumivu kwenye maisha yako. Cha kwanza, pesa unaipata kwa njia ambayo ni fupi, dakika ulishapata ile pesa, lakini pale kuna malazi, umeelewa?
Tukiongelea kidogo maradhi, I'm sure ulivyorudi moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinakuumiza roho sana ni kuhusiana, will I be okay, nitakuwa salama?
HIV.
Kuna magonjwa, achana na HIV, kuna magonjwa mengine ya zinaa makubwa tu na yanaua watu. Ulivyorudi ilikuwa ni moja ya vitu vya kwanza ulivyofanya, kupima na nini?
Nilivyorudi.
Au ulikuwa unaogopa?
Mimi nilikuwa napima. Toka nilikuwa kule nilikuwa napima, na kuna baadhi ya marafiki zangu walikuwa wanachukua vipimo vyangu, nakwambia nataka kumtumia labda leo boyfriend wangu, nitumie vipimo vyako, hakikisha unakata jina lako lisionekane.
So kwa sababu anayo.
Anaogopa kupima, so mimi nakata jina langu lisionekane, kama labda HIV post, HIV negative, namfuadia.
Sasa hao maboyfriend zao wa Tanzania sasa, sio wa huko.
Wa Nigeria, Tanzania, ili mtu tu amwaminishe boyfriend wake. Na piga picha yangu namtumia hivyo, anamtumia boyfriend wake anamwaminisha. Kitu ambacho sio maradhi tu, sio ukimwi peke yake, kwa sababu kuna magonjwa ya zinaa ambayo kwa sababu unapokutana na watu tofauti tofauti kuna vitu ambavyo unavipata, umeelewa?
Yeah, true.
Kwa sababu yani kuna vitu ambavyo unavipata, kila mtu ana matatizo yake. So ni kitu ambacho nilikuwa nasema nitajaribu kuongea na watu, nitajaribu kufanya nini ili kuweza kupinga hiki kitu. Unaona?
Yeah, uko unatumia condom?
Kwa sababu yeah, kwa sababu ingekuwa sasa hivi nimepata maradhi. Natumia kinga.
Mimba haikuwa, hukuwahi kuipata?
No.
I'm sure umegundua mengi sana kutoka kwa Pretty Kind. Amepitia kila kitu ambacho watu wengi, vijana wengi, mabinti wengi wa sisi umri wetu tunatamani tuende tukavifanye, na I'm sure umejifunza sana. Lakini sasa kitu kingine kuhusiana na Pretty Kind, sasa hivi ni mmoja wa watu ambao kwa taarifa nilizosikia kaokoka. Kaokoka. Mimi nikisikia mtu ameokoka, I respect that a lot kwa sababu kuna maana nyingi sana, lakini why umeokoka Pretty Kind?
Yani nimekaa tu nimetafakari, nimeona kwamba maisha ambayo nilikuwa naishi sio maisha ambayo nilikuwa nampendeza Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku kwenye kila kitu tunachokuwa kinafanya kunakuwa kina mwanzo wake na mwisho wake. Nimefanya sana hivyo vitu, nimeishi maisha hayo, nimerudi hapa nikawa napiga picha za ajabu, lakini ikatokea tena swala la kufungiwa. Nikatafakari, nikasema ninaenda, lakini mwisho wa siku narudishwa nyuma. Nikasema kwa nini nakuwa naenda na ndi njia ambazo sio sahihi, narudishwa nyuma? Mimi ni kwamba ni Mungu anakuwa hataki niweze kuweza kwenda kuangamia. Na kwa sababu mwanadamu unaweza ukafanya vitu kwa akili yako au ukaishi maisha yako ambayo unaamini kwamba wewe mwenyewe unaweza ukaishi kwa akili yako, huwezi kufika popote. Nikaona kwa nini sasa mimi niendelee kwenda kuishi maisha ambayo ni ya kidunia? Unaona? Kwa ajili ya labda kufurahisha watu, labda watu walionizoea kuona nikifanya hivi, labda nikivaa uchi, nikifanya hivi, kwa sababu naendelea kuwafurahisha tu wanadamu ambao hawana faida yoyote kwangu na ambao hawawezi kunisaidia chochote. Na hata kama inapotokea shida nakuwa nabaki peke yangu, zaidi ya Mungu peke yake ndo anayesimama na mimi. Unaona, nikaona ni afadhali nimtumikie Mungu wangu, niweze kuokoka, niweze kumtumikia Mungu, kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi naamini kwamba ni Mungu ndiye ameweza kuniokoa. Labda sasa hivi msingekuwa mnaongea na Pretty Kind ana afya hivi, kama mnaongea na Pretty Kind yuko hivi, shingo imenyooka. Lakini sasa hivi ni Pretty Kind ambaye yule Susan ana afya yake nzuri. Kwa yote ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa ni Mungu ambaye
Nani alikushawishi?
hakuna mtu.
It just happened. Ulienda kanisani mwenyewe?
Nilikuwa ninaenda kanisani hivyo, Wakati mwingine nikiona vitu vyangu vinaviendi na sali hivyo. Ilikuwa tu kanisani hivyo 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 hivyo. Wakati mwingine naenda kanisani, tunaenda kanisani, nikienda siku ya pili akinipigia simu, nazima na simu kabisa. Twende marafiki tu hivyo wanaosema twende kanisani.
Nani alikuwa anakuambia twende kanisani?
Namwambia asubuhi tena bana, naandaa nguo. Ikifika asubuhi naona anasumbua, nazima simu yangu. Basi kuna siku nimeenda kanisani nikasali tu. Mama mmoja nakumbuka aliniambia kwamba wewe sio mpaka mtu akulazimishe kuja kanisani, utaamua mwenyewe kwa moyo wako. I was like, anaongea nini? Yule anasema nini? Akaniambia ni watu kama mtu atakuvuta kuja kanisani, sidhani kama ni yani utakuja, tunatukia ndani ya moyo wako mwenyewe uamue. Nikasema niamue. Basi nikaendelea tu kuenda hivyo hivyo. Nikajikuta tu mwenyewe napenda sana kusali. Yaani hadi ile kuvaa kuna mavazi si vile vichupi vinini.
Umeamua kuviacha. Ni kweli kabisa umeacha Pretty.
Kwanza naona aibu, naona aibu, yani naona aibu. Kwanza naona aibu sana.
Na haujikuti ukitamani vitu vingine kabisa.
Hata kuna vitu vingine vishawishi vinakuja mtu, kwa sababu nilikuwa naishi yale maisha ya kidunia, mtu anaweza kukwambia please kindly leo kuna issue hivi na issue za wanaume. Kuna siku moja nilipata jaribu ambalo nilikuwa sina pesa. Basi mtu akanitafuta. Shetani na unajua shetani ana nguvu, akanitafuta akaniambia, okay please kuna issue hivi na hivi, ni issue ya mwanaume. Umesikia? Basi sikio ikawa ni changamoto, mtu akanipigia simu, nikawa sina pesa. Leo yangu inaniambia nenda. Kwani ukienda nani hataki kuona? Unafanya tu mara moja unarudi zako na pesa yako.
Ilikuwa kama shilingi ngapi unaitiwa?
Lakini just once nenda, nenda. I was like, roho yangu inaniambia kweli unashindwa kuwa mvumilivu? I was like, kwanza kanitumia picha zako. Nikakaa. Sikumjibu kama nusu saa hivi. Akaniambia tena, mbona unanijibu? Una nini? Nikamwambia, yani kumwambia no, nashindwa kusema no sababu I was need money. Nikasema nifanyeje? Nikamwambia, nikapata jasiri nikamwambia sorry, nimeacha maisha. Why? Nikamwambia nimeamua tu kuacha. Akaniambia unaumwa? Nikamwambia hapana. Akaniambia are you sure? Nikamwambia ya, nimeamua tu kuacha maisha, nimeamua kumtumikia Mungu. Akawa yani yule mtu akahisi labda ninaumwa au labda kuna kitu kimenipata. Nikamwambia I'm fine. So nilivyopita huo mtihani, nashukuru Mungu. Sasa hivi kama mtu akiniambia hivyo vitu, yani wananiambia na wajibu, wananiambia na wajibu, wanasema yule kachanganyikiwa siku hizi. Yani wananiita kama vile mtu aliyechanganyikiwa, yule hajielewi. Mwingine anasema ameshindwa kufanya muziki, kaona bora. Hapana, sijashindwa kufanya muziki wala sijashindwa kufanya filamu. Unajua kwa kufanya kazi kwa uwepo wa Mungu hakuna mtu anaweza kukuangusha. Mimi ni msichana mzuri. Kila mtu anataka kumfanyia vile anavyotaka yeye. Mtu atanitazama labda kwa historia yangu ambayo niishi kuizungumza.
Akazania ni rahisi rahisi tu.
Na nashukuru Mungu sana hii story niliongea, tu nilichukua kama vile nimeongea story ambayo nimejidhalilisha, lakini nimekuja kugundua kwamba kile tu nilikiongea nimeweza kujiweka huru. Kwa sababu shetani angeitumia ile story ya maisha yangu, ile siri ambayo niliendelea kuishi nayo, ingekuja kutesa watoto wangu na familia yangu. Kwa sababu chochote unachokifanya, shetani anapenda kushikilia kile kitu kama silaha ya kukuangamiza na familia yako. Kwa mimi niliongea nikazalika nikaibika. Nimeshawahi kujiuza, nimezalika nikaibika. Watu wakasema yule malaya. Yaani wamenichukulia vile, lakini kile kitu nimekiongea nimeweza kuokoa ukoo wangu na maisha yangu. Ina maana kesho na kesho kutwa shetani hata kuwa na ile nguvu ya kusema kwamba alikuwa kufanya hivi. Hapana, kwa sababu nilikiongea na pia nikatubu. Na maana nimetubu, ile ni toba ambayo ni ya kweli. Sababu Mungu anasema dhalilika. Ni afadhali udhalilike kwa dhambi yako. Ukidhalilika kwa dhambi yako atasema hivi, na maana unapodhalilika wewe ndio ile Mungu anakukumbatia na anakusamea dhambi yako. So nashukuru Mungu kwa hicho kitu. So vitu hivyo nimeviacha, sitaki hata kuvisikia kwa sababu mimi sasa hivi bado ni msichana mdogo. Kwa hiyo sihitaji kuendelea kupitia vile vitu ambavyo havinisaidii kwenye maisha yangu kwa ajili ya maisha mafupi.
Oh, yeah.
Hapana.
Na swali la mwisho la ndugu yangu bana. Anasema kule si mlikuwa mna watu wale mabosi wenu wale. Wakija sasa watu wanataka kuwalazimisha. Unapeleka taarifa kwa bosi.
Hapana, haitokei hivyo kwa sababu kuna ule ustaarabu kidogo, kwa sababu unakuwa umepelekwa na mtu na unakuta vitu vile havitokei. Inatokea lakini sometimes, lakini sitaki mtu aone kwamba kumbe kuna bosi, ukienda kule itakuwa hivi. Hapana. Mimi naomba tu ni waasi wasichana wasimuone Pretty Kind kwenye mitandao, labda kwenye nini, kwenye nini, wakachukulia kwamba kuna maisha ambayo ni rahisi. Hapana, maisha sio rahisi.
Kama labda ni kijana msichana ambaye uko shule, mimi nakushauri uzingatie masomo yako, kwa sababu kile kitu ambacho unachokifanya kwa sasa hivi usikidharau ukatamani tu kufanya kitu ambacho cha hapa na pale utafanikiwa. Hapana, hakuna mafanikio yanakuja kiurahisi, na hakuna mafanikio ambayo yanaweza kukufanya ukafanikiwa kwa njia za wanaume. Yaani labda kukaa hivyo uchi kwenye mitandao hivyo, angalia, hakuna mtu aliyefika popote mbele, na hakuna tuzo ya kufanya vitu vya ajabu labda utapata tuzo. Hapana, zaidi unazidi kudhalilika, kuonekana ni mtu ambaye hufai. Lakini bado una nafasi, unaweza ukajirudi mwenyewe ukasema mimi naamua kujirudi. Na usitake tu kuishi maisha ambayo kwamba ili uweze kumfurahisha mtu kwenye mtandao wa kijamii, kwamba fulani anione hivi mimi nafanya hivi. Hapana, kubali kuishi maisha yako mwenyewe. Ni maisha ambayo hata kama huna chochote kile, ishi maisha yako mwenyewe ili tuweze kufikia malengo yako. Usiishi kwa kuiga, kwa sababu kesho na kesho utabaki peke yako. Utakapoamua utakuwa uko peke yako. Utoniona mimi, utamuona nani? Utakuwa uko peke yako unapokuwa unateseka. So ni vizuri tu vijana tuweze kujirudi pia. Usiangalie kwamba labda fulani, labda tangana na fulani. Yaani maisha yako mwenyewe, uhai wako mwenyewe. Yaani thamini uhai wako, utu wako wewe mwenyewe na maisha yako mwenyewe.
I like that. Yeah. Yo, do you like what you see? Wazo TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu right now.